Tuangalie sasa mzozo wa Mashariki ya Kati. Umoja wa Mataifa umesema hali katika ukanda wa Gaza unaokabiliwa na mashambulizi makali kutoka Israel imekuwa mbaya, huku watu waliouawa tangu kuanza kwa mzozo Oktoba 7 ikifikia 19,000 wakiwemo wanawake na watoto. Hilo linafanyika wakati wanachama 15 wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wakitarajiwa kutoa tamko kupitia kura yao ya pamoja juu ya vita hivyo. Bruce Amani ana mengi zaidi.
Kura ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusu uingizwaji wa misaada ya kiutu katika ukanda wa Gaza imeahirishwa kwa siku ya tatu mfululizo. Kura hiyo inayotaka usitishwaji wa muda wa mapigano kati ya Israel na Hamas imeahirishwa tena jana, huku wanachama wa Baraza la Usalama wakibishana kuhusu maneno yaliyomo kwenye rasimu. Hayo ni wakati idadi ya vifo ikiendelea kuongezeka Gaza. Mjadala huo uliofanyika katika makao makuu ya Umoja Mataifa mjini New York umejiri wakati hali ikiendelea kuzorota Gaza. Balozi wa Ecuador Jose Javier de la Gasca Lopez, anayeshikilia urais wa kupokezana wa baraza hilo, amesema wamekubaliana kuendelea na mazungumzo ili kuruhusu muda zaidi wa diplomasia. Ameongeza kuwa ofisi yake itapanga upya kura hiyo leo Alhamis. Wanachama wa baraza hilo wamekuwa wakilumbana kwa siku kadhaa kupata msimamo wa pamoja kuhusu azimio hilo. Israel ikiungwa mkono na mshirika wake Marekani, ambaye ni mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama aliye na kura ya turufu, inapinga matumizi ya neno usitishwaji mapigano. Chanzo cha kidiplomasia kimesema kuahirishwa kwa kura hiyo kumetokana na ombi la Marekani. Marekani inataka kubadilisha maandishi yanayosema kusitishwa kwa uhasama katika vita vya Israel na Hamas na sehemu kuhusu kuupa Umoja wa Mataifa jukumu la ukaguzi wa malori ili kuhakikisha kuwa kweli yanasafirisha bidhaa za kiutu, mambo ambayo Israel inapinga. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema Jumatano kuwa hapatakuwa na usitishwaji mapigano Gaza hadi pale kundi la Hamas litakapoangamizwa. Kundi hilo limeorodheshwa na Umoja wa Ulaya, Marekani na baadhi ya mataifa magharibi kama kundi la kigaidi. Lakini Urusi na Jumuiya ya Kiarabu wameongeza shinikizo la kidiplomasia dhidi ya Israel ili kusitisha mapigano, wakitumia jukwaa la ushirikiano wa Urusi na nchi za Kiarabu nchini Morocco kuitisha usitishwaji mapigano. Richard Gowan, mchambuzi katika shirika la kimataifa la kufuatilia migogoro, alisema kabla ya kuahirishwa tena kura hiyo kuwa kila mmoja amekwama akisubiria kuona kile Marekani itaamua kukifanya. Wakati hayo yakijiri, kiongozi mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh alielekea Cairo jana kwa mazungumzo kuhusu vita vya Gaza, ikiwa ni sehemu ya mfululizo wa juhudi za kidiplomasia za kupatikana makubaliano mengine ya kusitisha mapigano na kubadilishana mateka na wafungwa wa Kipalestina katika wakati ambao mashambulizi ya Israel yanaendelea kupamba moto. Ziara ya Haniyeh katika mji mkuu wa Misri imejiri siku moja baada ya Hamas kufyatua makombora ambayo yalisababisha ving'ora katikati mwa Israel. Maafisa wa afya katika ukanda wa Gaza unaodhibitiwa na Hamas wamesema mpaka sasa Wapalestina 20,000 wameuawa na zaidi ya milioni 1.9 wameyakimbia makazi yao. Hiyo ni sawa na asilimia 85 ya jumla ya wakazi wa Gaza. Pande zote zilianzisha hivi karibuni mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja yakisimamiwa na Misri, Qatar na Marekani.
Haya, tukamilishe kwa kuliangalia hili kwamba katika mahojiano ya Disemba 17, mwanasiasa mashuhuri wa chama cha upinzani cha CDU hapa Ujerumani, Jens Spahn alitoa pendekezo la nchi yake kutumia mfano wa Uingereza wa kuwapeleka waomba hifadhi nchini Rwanda wakati maombi yao yakishughulikiwa. Je, pendekezo hilo lina maana gani kwa siasa za Ujerumani? Mohamed Khelef na uchambuzi ufuatao.
Ingawa pendekezo hilo la Spahn lilipingwa hapo hapo na waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock, aliliita la kitoto akiwa ziarani nchini Rwanda, lakini ukweli kwamba limetolewa na mwanasiasa ngazi za juu wa chama ambacho hadi miaka michache tu iliyopita kilikuwa ndicho kinachotawala kwa miongo kadhaa unaonyesha kuwa ni jambo ambalo linazungumzwa kwenye rubaa za kisiasa. Vilevile pendekezo hili limeonyesha jinsi Rwanda, taifa dogo la Afrika ya Mashariki, lilivyoweza kujijenga kama kimbilio la kimataifa kuomba hifadhi. Lakini kuna mambo ya kuyazingatia kuhusiana na serikali, uchumi na hali ya haki za binadamu nchini Rwanda. Tuanze na serikali ya Rwanda ambayo inaongozwa na Rais Paul Kagame na chama chake cha Rwandan Patriotic Front RPF kinachoitawala nchi hiyo yenye milima na tambarare zenye rutuba tangu kumalizia kwa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994.
Kwenye makaratasi hii ni nchi inayofuata demokrasia ya vyama vingi, lakini kwenye uhalisia hakuna kitu kinachoitwa upinzani wa kisiasa kama linavyosema shirika la misaada la Marekani USAID. Ushindi wa Kagame kwenye chaguzi tatu mfululizo ulikumbwa na tuhuma kadhaa za uvunjwaji wa utaratibu, ukiwemo wizi wa kura na vitisho. Mwaka 2017 alitangazwa kushinda kwa asilimia 99 ya kura. Mradi wa kimataifa unaohifadhi data za demokrasia ulimwenguni, Varieties of Democracy Project, unaiweka Rwanda kwenye kipengele cha udikteta wa kura. Imepewa alama 8 tu kati ya 40 kwenye haki za kisiasa katika ripoti ya uhuru ulimwenguni ya mwaka huu wa 2023. Kuhusu suala la haki na uhuru, Rwanda imeridhia matamko kadhaa ya kimataifa na kikanda yanayohakikisha haki za binadamu ambazo pia zinaakisika ndani ya katiba na sheria za nchi hiyo. Lakini wachunguzi kadhaa wamebainisha matukio yanayoashiria uvunjwaji mkubwa wa haki za binadamu nchini Rwanda, yakiwemo mauaji ya makusudi, watu kukamatwa ovyo na kisha kupotezwa na serikali na mateso dhidi ya wapinzani. Haya ni mambo yenye athari kubwa kwenye uhuru wa kujieleza na kujikusanya na yanayotilia mbolea utamaduni wa kutokuwavumilia wapinzani, kwa mujibu wa shirika la haki za binadamu la Human Rights Watch. Kwenye suala la uhuru wa vyombo vya habari, shirika la waandishi wa habari wasio mipaka linasema baada ya kukabiliwa na miongo kadhaa ya ukandamizaji, vyombo vya habari nchini Rwanda vimesalia kuwa miongoni mwa vilivyo masikini kabisa barani Afrika na limeweka nchi hiyo kuwa 131 kati ya 180 kwenye faharasa yake ya uhuru wa habari. Kuhusiana na uchumi wa Rwanda, Kagame aliirithi nchi iliyosambaratishwa na mauaji ya kimbari yaliyoangamiza takriban Watusi milioni 1 ndani ya siku 100 tu na yenye uchumi ulioharibika kabisa. Hadi sasa uchumi wa Rwanda unategemea kilimo cha wakulima wadogo wadogo, kwa kuwa tofauti na majirani zake, nchi hii haina utajiri wa rasilimali. Hata hivyo, kwa mujibu wa Benki ya Dunia, Kagame amefanikiwa kuimarisha uchumi na kuonyesha viwango fulani vya maendeleo kwenye maisha ya raia. Pato la taifa limepanda hadi asilimia 142 kutoka mwaka 2000 hadi 2020 na idadi ya watu wanaoishi chini ya mstari wa masikini ilishuka hadi kufikia asilimia 52 mwaka 2016 na 2017. Baada ya kupunguza idadi ya vifo vya kina mama na watoto, Rwanda yenye raia milioni 13 sasa ni miongoni mwa mataifa ya Afrika ya Kusini jangwa la Sahara yenye watu wanaoishi kwa muda mrefu zaidi.
Asante Mohamed Khelef kwa uchambuzi huo. Basi msikilizaji, kufikia hapa mie sina la ziada kwa sasa, napisha makala tulizokuandalia. Karibu.
DW Afya Yako.
Katika kila jambo likitokea, polisi ndio wanaitwa, na tunapofika hapo tukimaliza kazi tunaelekea manyumbani mwetu. Hakuna mtu wa kutuongeleshwa, tumeachwa kama mayatima.
Nchini Kenya, idadi ya maafisa wa umma wanaopambana na matatizo ya afya kiakili imeongezeka mara tatu katika mwaka mmoja uliopita, wengi wa watu walioathirika wakiwa maafisa wa polisi.